Habari wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyo ada inakuletea masomo, makala, simulizi na elimu mbalimbali kuhusu nyota na maumbile. Kama ilivyo kawaida yetu, leo tuko hapa kukuletea utabiri wa nyota katika siku ya Ijumaa. Ungana nasi mpaka mwisho wa makala hii ya leo ili uweze kupata kutambua utabiri wa nyota yako katika siku ya leo. Nikukumbushe kusubscribe chaneli hii kama bado wewe hujasubscribe na ni mdau wetu mpya ambaye umeamua kutufuatilia hivi karibuni. Kitendo cha wewe kusubscribe chaneli yetu na kubofya alama ya kengele ni kukubali kuwa miongoni mwa wadau wetu rasmi wa chaneli hii, na utaweza kupata masomo haya kila siku itwayo leo. Ungana nami mpaka mwisho wa somo letu la leo ili uweze kupata faida. Tukiitazama nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya punda. Wewe mwenye nyota ya punda, tunakushauri kutenga muda wako katika siku ya leo kuwasikiliza watu wako wa karibu, wakiwemo ndugu, jamaa na marafiki. Wasikilize katika matatizo yao na uwasaidie katika yale ambayo unaweza kuwasaidia. Hakika utajiongezea baraka na utafungua mambo yako. Unapaswa kuondoa hofu na uoga uliokutawala. Mafanikio yapo karibu na wewe. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeusi ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya punda katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya punda, inaonekana kwa sasa huna tatizo la kimapenzi. Nyota yako inaonyesha hivyo. Unashauriwa utumie fursa hii kuweka mambo yako sawa katika mahusiano yako ya kimapenzi, kwa kuwa njia ya kunyoosha mambo yako inaonekana vyema. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, leo ni siku njema sana kwako. Tegemea kupata wageni wengi sana kuanzia leo mpaka mwisho wa wiki hii. Wageni hawa watakuletea mipango mizuri na yenye faida kubwa. Unachotakiwa kukifanya ni kuongeza umakini na utulivu katika biashara yako. Kinyume na hivyo, inawezekana mipango hiyo ikakuletea hasara kubwa. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyekundu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Ukitazama nyota ya ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, katika upande wa mapenzi inaonekana mpenzi uliye naye ana madhaifu mengi. Licha ya madhaifu aliyokuwa nayo, lakini vile vile ni mwepesi wa kuropoka na kutoa siri za mpenzi wake aliyekuwa naye hapo awali. Hivyo basi, tunakushauri kuwa naye karibu, umliwaze katika ule msongo aliokuwa nao, lakini usimpe siri zako nyingi, kwa maana siku moja ataweza kukuletea shida na mtafaruku mkubwa. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Tunakushauri mwishoni mwa wiki hii kuanzia leo Ijumaa mpaka Jumapili, hebu watafute watu walio juu yako, wakubwa waliokuzidi nyadhifa, vyeo, umri na ujuzi mbalimbali. Watu hawa washirikishe katika matatizo ambayo yanakuandama, matatizo ambayo yamekuwa yakikusumbua akili yako kwa muda mrefu. Watu hawa watakusaidia kupata ufumbuzi, lakini vile vile tunakushauri kujiepusha na makundi yasiyo na maana. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeupe ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mapacha, hii mifarakano na mitafaruku midogo midogo inayotokea kwenye mahusiano yako inatokana na uadui mkubwa ulioko pembeni yenu. Unashauriwa kufanya bidii ya kutafuta uadui huu unatokana na nini ili uweze kukaa sawa katika mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya kaa. Wewe mwenye nyota ya kaa, tunakushauri kujifanya mjinga katika siku ya leo. Licha ya kwamba wewe sio mjinga na unayoyajua ni mengi, ila tunakushauri kufanya mambo yako kwa siri sana katika siku ya leo ili kuepusha balaa ambalo linaweza kutokea, kwa maana mambo yako ya kimafanikio yanaonekana yapo hatarini. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya kijivu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana kuna jambo linakutesa na kukutatiza katika mahusiano yako. Unashauriwa ufanye maamuzi, kwani kufanya kwako maamuzi huenda kukakufanya ukawa huru na utahisi kupata amani kwenye moyo wako. Vile vile usisite kutafuta msaada wa ushauri, vile vile usisite kutafuta msaada wa kinyota ili kupata ushauri katika mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Katika siku ya leo ya Ijumaa, wewe mwenye nyota ya Simba inaonekana kuna jambo fulani linakutesa na kukutatiza. Wewe mwenye nyota ya Simba inaonekana kuna jambo fulani katika siku ya leo ya Ijumaa inaonekana katika siku wewe mwenye nyota ya Simba katika siku ya leo ya Ijumaa inawezekana kukawa na utata kidogo katika mambo yako. Kuwa mwangalifu na yeyote ambaye utashirikiana naye katika jambo lolote. Wengine utakaowaamini wanaweza kukuingiza katika mambo ambayo yatakuletea balaa kubwa na hasara. Hebu kuwa macho sana katika mambo yako. Katika siku ya leo ya Ijumaa tunakushauri kutumia nguo za rangi ya maroon ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, ondoa shaka na uwe na imani kwa uliye naye. Mtu huyu ana mapenzi makubwa sana kwako na anategemea sana uwepo wako kwake, ingawa mitihani ya hapa na pale haikosekani, lakini hakuna tatizo kwenye mahusiano yenu. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, inawezekana ukatengana na rafiki yako wewe mwenye nyota ya Mashuke, inawezekana ukatengana na rafiki yako wa karibu ambaye mmekuwa mkishirikiana kwa muda sasa. Tunakushauri kuongeza umakini, kwa maana sio kila rafiki ni rafiki wa kweli. Wengine wanakuhitaji tu kwa ajili ya kupata kitu au jambo kutoka kwako. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya dhahabu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mashuke, maamuzi yako ndiyo yatakayoamua mustakabali wa mahusiano yako. Kwa maana wewe mwenyewe haueleweki kama upo kwenye njia ya kushoto ama njia ya kulia. Unapenda kutoa machozi kila wakati na kuhisi unaonewa katika mahusiano yako. Hii itakufanya uendelee kuwa mnyonge sana na kujiona si wa kupata maamuzi. Hebu fanya maamuzi ili uweze kuyaweka sawa mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani, leo ni siku nzuri kwako kwa kila jambo. Kama unafikiria kuanzisha jambo jipya, aidha biashara, kuomba kazi na kadhalika, tunakushauri kufanya katika siku ya leo ya Ijumaa. Lakini vile vile tunakushauri kuyaendeleza yale mambo ya zamani yaliyokwama, kwa maana utafanikiwa. Katika siku ya leo ya Ijumaa tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeusi ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, kuna jambo umemkosea mpenzi wako lakini wewe mwenyewe haulijui. Jambo hili linakufanya ujione una bahati mbaya sana katika mahusiano. Unashauriwa kufanya maamuzi haraka, maana kuto kufanya maamuzi, jambo hilo litaendelea kukutesa katika maisha yako. Jaribu kufanya uchunguzi wa kina, huenda ukagundua jambo ambalo linalokufanya kupitia changamoto hiyo. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Wewe mwenye nyota ya Nge, leo ndiyo siku ya kukamilisha mambo yako yote uliyoyapanga. Kama ulikuwa unafikiria kusafiri, fanya safari siku ya leo. Kama ulikuwa unafikiria kukutana na wadau katika shughuli zako au kutekeleza majukumu yako, basi fanya hivyo katika siku ya leo. Kama ulikuwa na kikao na wakubwa ambao wanaweza wakakusaidia kupiga hatua moja kuelekea mbele, hebu fanya nao kikao katika siku ya leo. Kwa hakika mambo mazuri yanakuja. Katika siku ya leo ya Ijumaa tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeupe ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, hebu itikia wito ulioupokea kutoka kwa mwenza wako. Licha ya kuwa mlipitia mtafaruku kiasi ambacho alikukera na kukutesa, lakini tunakushauri kuitikia wito na kufanya mazungumzo na mpenzi wako. Mpe fursa ya kumsikiliza, huenda ana jambo zuri na la muhimu kwako. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Wewe mwenye nyota ya Mshale, katika siku ya leo ya Ijumaa, uwezekano wa kufanikiwa mambo yako ni mkubwa sana. Hii ni siku nzuri kwako, ila cha msingi ni kuongeza umakini zaidi katika mambo yako.
Inakupasa kuwa mwangalifu katika kila jambo ambalo umepanga kulifanya ili lisije likaharibika. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya bluu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mshale katika upande wa mahusiano na mapenzi, tunakushauri uache kuchanganya wapenzi, maana leo uko na huyu, kesho upo na huyu. Hapo ulipo, kama una mpenzi zaidi ya mmoja, jaribu kuweka mambo yako sawa, maana kuanzia leo mpaka kuelekea mwishoni mwa wiki hii huenda utapata mtafaruku wa kimapenzi usioutegemea. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Katika siku ya leo ya Ijumaa, wewe mwenye nyota ya mbuzi, tunakushauri kufanya mawasiliano na yule mtu aliyekusaidia au mtu unayempenda ili upate ushauri. Vinginevyo itakuwa vigumu kwako kutatua matatizo yako yanayokukabili, hasa hasa yale yanayohusiana na maisha yako, mapenzi, ndoa, uchumi na kadhalika. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya kijani ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya mbuzi, thamani yako kwa watu itapatikana kutokana na subira yako katika mahusiano yako. Hebu tumia kipaji chako cha kumpetipeti na kumhendo mpenzi uliye naye ili aweze kupata faraja. Kitendo cha yeye kupata faraja atafanikiwa Kitendo cha yeye kupata faraja kitamfanya kufungua ukurasa mpya katika maisha yako na huenda ukaishi maisha mazuri usiyoyategemea. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kukutana na wakubwa, aidha wa kidini au wa kiserikali, ili wakusaidie kuondokana na matatizo yanayokusibu. Vinginevyo hakuna mafanikio utakayopata katika jambo lolote. Katika siku ya leo ya Ijumaa, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya kijivu ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, kilichobaki wewe ni kufanya maamuzi tu. Usitegemee tena kupata ushauri kuhusu mahusiano yako ya kimapenzi. Fikra zinazokutawala kwa sasa ni kumhusu mpenzi wako kuhusiana na yale mabaya aliyokutendea. Hebu fanya maamuzi juu yake, ikibidi kuendelea naye au kumwacha. Maamuzi yako yatakupa afueni katika maisha yako. Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota za maumbile, na hii ni nyota ya samaki. Wewe mwenye nyota ya samaki unahitaji kuwa na busara na subira katika siku ya leo. Vikwazo vitakuwa vingi, lakini ipo nafasi ya wewe kufanikiwa katika mambo yako. Katika siku ya leo tunakushauri kutumia nguo za rangi ya pinki ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana kuna mfarakano na uzito mkubwa katika mahusiano yako ya kimapenzi. Tunakushauri usilazimishe jambo lolote katika mahusiano yako ya kimapenzi kuanzia leo mpaka mwisho wa wiki hii, maana kufanya hivyo kutakuletea matatizo makubwa sana na hata yale matamu ukayaona ni machungu. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, tumefikia mwisho wa utabiri wa siku yetu ya leo ya Ijumaa. Tunakutakia ufuatiliaji bora wa masomo yetu ya sasa na yajayo. Asante, tukutane wakati mwingine. Bye bye.